Watu wa Mungu, ninawasalimu tena. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. I want to take this opportunity and a privilege to welcome all of you, those who are following me from different places. I want to appreciate God for you people. It is a privilege to be my friends because it is a choice since the Word of God has been neglected, but by the grace of God, this is another opportunity that we use in studying and trying to learn what is required of us. So I want to welcome all of you whenever you are, that you feel welcomed, because this is the only place where we can be able to listen and hear the message of God directly from the Bible. Kwa hivyo watu wa Mungu, nawakaribisha sana. Naona wale ambao wameingia, Mungu awabariki sana, ili kwamba tuanze pamoja na tumalize pamoja. Ukiangalia kwenye title ya leo, tuko kwenye ile series ambayo nilianza jana kuhusu what does it mean to love God. Today is part 2. The subtopic says to love God is to love one another. To love God is to love one another. Let us pray and then we start discussing from the Bible, the Word of God. Thank you, Lord, for the privilege and opportunity. Thank you for your people who are listening and who are watching. All of us, we want you, Lord, and we want to understand you, and we want to do according to your will. We invite your presence this evening, Lord, that may you open our hearts so that we can be able to hear and do according to your will. Help us through the power of the Holy Spirit, for I pray in Jesus' name. Amen. Kwa hivyo mpendwa, ninataka tuingie kwenye Biblia, kitabu ambacho ningependa tuanzie ni kitabu ambacho kinaitwa First John chapter number 4, First John chapter number 4, verse number 7. The subtopic of our discussion this evening is to love God is to love one another. Kwa hivyo wapendwa, ukisoma First John chapter 4 verse number 7 to number 8, you will come to learn that our God is requiring all of us that we are to love one another. The Bible says, First John chapter 4, verse number 7 to number 8, it says, "Dear friends, we should love each other because love comes from God. The person who loves has become God's child, and so the person who loves knows God." The Bible is clearly explaining to us that those who love one another, they are the children of God. So if you at all you don't love one another, it is an expression that you don't know God, nor you are not a child of God. Watu wa Mungu, Biblia inatufundisha kwamba sisi tunastahili tupendane kama wanadamu, maana mtu yeyote ambaye anapenda mwenzake ameonyesha kwamba yeye ni mtoto wa Mungu na anamjua Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hakuna vile ninaweza nikasema mimi ni mtoto wa Mwenyezi Mungu na ninamjua Mungu wakati sipendi wanadamu wenzangu. There is no way out you can claim To have known God or to love God when you don't love your neighbor, when you don't love your co-worker, when you don't love your parents, your friends, and other people who are surrounding you. Because the Bible is clearly explaining to us that if at all we want to prove ourselves that we are the children of God, then we are to exercise to love one another. Kwa hivyo mtu wa Mungu, haiwezekani na haiwezi ikakuwa ni sawa wakati ambapo watu wa Mungu wamechukiana, wakati watu wa Mungu wanakosana, wakati watu wa Mungu hawasameani, wakati watu wa Mungu hawapendani. Kwa hivyo kulingana na Biblia inatueleza kwamba ili wewe na mimi tupate kuonyesha hakika tunampenda Mwenyezi Mungu, tunamjua Mwenyezi Mungu, mtihani ambao ametupa ni kupenda wale ambao tunaona na macho. Those people who are surrounding us. It doesn't matter whether they are of your tribes. It doesn't matter whether they are of your religion. It doesn't matter whether you were born with them. But as long as they are human beings, you are to extend love to them, because if at all you know God, God who is love, then you must open and show the attitude of love towards them. Kwa hivyo watu wa Mungu, kulingana na Biblia inatufundisha kwamba mtoto wa Mungu yule ambaye amemjua Mungu ni mtu ambaye ako na upendo kwa watu wengine, anawajali watu wengine, anawaonyesha upendo watu wengine. Na jana tuliposoma 1 John chapter 3 verse 18 ilisema our love must be demonstrated in terms of action. Kwa hivyo upendo wetu unastahili uonekane kwa njia ya matendo. Our love must be expressed in terms of action. We cannot be able to say that we love one another when we don't act in terms of showing and proving that indeed you love somebody. Kwa hivyo Biblia inatufundisha kwamba sisi ambao tumemjua Mungu, wale ambao tunasema tunamjua Mungu, lazima upende watu wenzako, lazima upende majirani, lazima upende kabila zingine. Watu wa Mungu, hii uchaguzi ambao unafanya, unatenga watu wengine, hauonyeshi upendo, uko na kikundi fulani kabila zako, wengine wapendi, unapenda dini yako peke yake. That is not a true love. True love has no boundary. You are to love all people because all people belongs to God, despite the fact that they are of different tribes, they are of different religions, but they are the children of God whom we are to show them love that comes from God. Verse number 8 of 1 John chapter number 4. It says, verse number 8 says, the person that does not love does not know God, because God is love. The moment you don't show love to your friend, to your relative, to whosoever who is surrounding you, you explain clearly to God that indeed you don't know God. My friends, my brothers, my sisters, explaining that you know God is very easier for those people who have allowed God to lead them. Our God is saying that whosoever who says that I know God, that whosoever who claims to have known God, he or she must demonstrate love in terms of action. Kwa hivyo Mungu anasema hakuna vile wewe na mimi tutasema kwamba tunamjua Mungu, hakuna vile wewe na mimi tunasema kwamba tumeokoka wakati ambapo tuko na ukabila, wakati ambapo tuko na chuki, wakati ambapo tuna uadui. Hiyo inafundisha kwamba ndio tuna Mungu, lakini si Mungu wa kweli. Na wakati huna Mungu wa kweli, inamaanisha kwamba you are worshiping the devil.
Because the devil is another god. So you as a creature of God, you as a child of God, you are required to show love to other people. You are required to show love to other tribes. You are required to show love to other religions, because it is the devil who always wants us to separate from the love of God. In fact, the Bible says that whosoever who loves others, it is a demonstration, it is an act of proving to himself that indeed he has Lord and he knows our God. Verse number 8 says that if we love, then we have shown to our God that indeed we have him in our hearts. Verse number 10, 9, it says, this is how God showed his love to us. God sent his only Son into the world to give us life through him. My friends, listen on how the Bible is explaining to us that always love is demonstrated in terms of action. That is what God did to us. When we were yet sinners, our God gave Jesus Christ, his Son, to die on our behalf, to die on our sins, just because he loved us so much. That's why he enabled Christ to come and die to us. Kwa hivyo mtu wa Mungu, wewe pia kama una upendo, huwezi ukabagua watu. Kama una upendo, huwezi ukachagua kabila fulani. Kama una upendo wa kweli, huwezi ukatenga watu fulani, lakini utaonyesha upendo kwa watu wote, because our God showed us that he loves us when he gave Jesus Christ to all the world. He did not give Christ to only Christians. He did not give Christ to only preachers. He gave Christ to all of us, even the wicked people, even the drunkard, even the adulterers. Christ was demonstrated to us that indeed God is a loving creator. Kwa hivyo mtu wa Mungu, wewe pia ukiwa unataka kuonyesha tabia ya Mungu, ikiwa unataka kuonyesha hakika kwamba umemjua Mungu na unampenda Mungu, kila ambacho kitaonyesha ni upendo. Wakati unapenda watu wengine, wakati unajali watu wengine, ukiona mwenzako amekosa chakula unamupa, ukiona mwenzako amekosa pesa unampa, ukiona mtoto wa jirani amefukuzwa shule unamlipia. Hiyo ndio demonstration, hiyo ndio kuonyesha hakika kwamba unamjua Mungu na unampenda Mungu. Kuna watu ambao wanasema kwamba wanampenda Mwenyezi Mungu, lakini ikifikia kwa matendo hawapatikani, lakini kwa mdomo huwa wanasema kwamba wanampenda Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kumpenda Mungu si kusema kwa mdomo, si kwa kuongea tu, bali maongezi yetu yanastahili yaandamane na matendo. Fanyia mwenzako mazuri, tendea mwenzako mazuri, mtu wa Mungu, maana huko ndiko kuonyesha kwamba unamjua Mwenyezi Mungu. Kwenye Biblia inasema kwamba you cannot say that you know God whom you have never seen, wakati unachukia jirani yako. First John 4 verse 19 ina maneno hayo, inasema hivi. Verse 19 inasema up to verse 20, First John chapter 4 inasema kwamba we love because God first loved us. If a person says, I love God, but that person hates his brother or sister in Christ, then that person is a liar. Listen what the Bible is saying. The Bible is saying that if I claim to have known God, whom I have never seen, and I hate my brother, I hate my sister in flesh, I hate a certain religion, I hate a certain tribe, indeed that one proves to me that I'm a big liar. Liars always comforts them that they know God when they hate their brothers and their sisters.
The Bible is giving us this image, this picture that we are to know ourselves. We are to understand ourselves, whether we are in God, whether we know God or we don't know God. But precisely the moment you hate your brother, the moment you hate a certain tribe, the moment you hate a certain religion, instead of teaching them the truth, you hate them. You become a liar before God. Verse number 20, it says, verse number 20 of 1 John chapter 4, it says, verse number 20, that person can see his brother, but he hates him, so that the person can love God because he has never seen God. And he, God, gave us his command. The person who loves God must also love his brother and sister in Christ. Listen and listen attentively. My brother, you can be saying that you know God. You can be saying that you love God when you are not. Why? Because you have somebody in your heart whom you hate so much. Kuna mtu ambaye unamchukia sana. Huenda huyo mtu alikukosea, huenda wewe ndio ulimkosea, huenda kuna kitu alikunyima, huenda kuna kitu alikuibia. Watu wa Mungu, let us try to listen. Wakati Yesu alikuja, sisi ndio tulikuwa tumemkosea. Sisi ndio tulienda kinyume na mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo Yesu hakustahili aje kutuokoa. Lakini kwa sababu ya upendo wa Mungu, Yesu akaja akafa kwa sababu yako na kwa sababu yangu. Jesus came not that we were righteous, not that we were so good, not that we were obedient children, but we were very wicked. But he came just because of the love that he had to us. Kwa hivyo wewe, kwa sababu wewe ni mfuasi wake, kwa sababu wewe ni mtoto wa Mungu, unastahili pia you extend that character of Christ that is required in us. Kwa hivyo mtu wa Mungu, kila ambacho tunahitajika ili tukakifanye, ili tukakitende, ni kuonyesha upendo kwa watu wote. Watu wa Mungu, the love of God has no boundary. The love of God has no poverty. The love of God knows no rich. The love of God is equal to any person and to every person. For that reason, you need also to open your heart to receive Christ as your personal Lord and Savior, so that is to transform you to have his character. Kwa hivyo mtu wa Mungu, Biblia inatufundisha kwamba kuna uwezekano huwa tunakiri kwamba tunamjua Mungu. Kuna uwezekano sisi ni waimbaji kanisani. Kuna uwezekano tunatoa zaka na sadaka. Kuna uwezekano tumesaidia mtu fulani, lakini hiyo haijatosha. Kuna kile ambacho Mungu anahitaji ndani yako. Anahitaji upendo uingie ndani yako. Maana wakati upendo umeingia ndani yako, utakuwa na uwezo wa kusaidia mtu fulani. Utakuwa na uwezo wa kuacha ukabila. Utakuwa na uwezo wa kuacha udini. Utakuwa na uwezo wa kufanya kile ambacho Mwenyezi Mungu anatuagiza. The moment you will be having Christ in your heart, then Christ will be able to help you to control yourself in terms of creating enmity in between you and your brothers and sisters. Kwa hivyo yule ambaye anatusaidia anaitwa Yesu Kristo, ambaye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Na ili Yesu aingie ndani yako, hatua ya kwanza lazima uwe na nia ya kutaka kupenda. Mungu anahitaji nia. He wants us to develop an attitude of trying to show that we love other people. The moment you show that attitude, then our Jesus Christ, our Lord, empowers with the knowledge of wisdom on how to relate with our brothers and sisters. Kwa hivyo Biblia inasema kwamba mtu wa Mungu, kwamba wewe na mimi tuna nafasi ambayo tumepatiwa na Mungu, kwamba tuonyeshe tabia yake, kwamba tuonyeshe mienendo yake, kwamba tuonyeshe njia zake.
Ambazo ameziandika kwenye Biblia. Amesema verse number 21, and he God give us his commands. The person who loves God must also love his brothers and sisters. The person who says, I love God, the person who says, I know God, he or she must also love his or her brothers and sisters. Kwa hivyo Biblia inatuwekea mambo bayana kwamba wewe na mimi, hili tuonyeshe hakika huyu ambaye tunahubiri, huyu ambaye huwa tunaabudu, huyu ambaye tunatolea saka na sadaka, ili tuonyeshe tunampenda, lazima tuanze na wenzetu ambao tunaona. Haijalishi mtu fulani anaenda kanisa gani. Hatua ya kwanza, ili umurekebishe, ili umuongoze apate kujua ukweli na apate kuelewa ukweli, lazima hatua ya kwanza umuonyeshe upendo. Watu wa Mungu, Yesu alichangamana na watu wabaya, alichangamana na watu wenye dhambi, mpaka watu Mafarisayo wakaanza kulalamika, inakuwaje Yesu anatembea na watu wenye dhambi? Inakuwaje Yesu anakula na watu wenye dhambi? Kumbe Yesu Kristo alikuja kutufundisha, alikuja kutuonyesha kwamba ili uwe mfuasi wake wa kweli, ili uwe mtumishi wake wa kweli, ili uonyeshe kwamba unamjua, ili uonyeshe kwamba amekaa ndani yako, lazima uonyeshe upendo. Lazima uonyeshe upendo kwa wale watu ambao wanadharauliwa. Uonyeshe upendo kwa watu wale ambao wamechukiwa. Uonyeshe wale watu upendo wamekataliwa. Watu ambao wamechukiwa ni kama walevi. Watu ambao wamechukiwa ni kama makahaba. Watu ambao wamechukiwa ni kama maskini. Wewe mtu ambaye una tabia ya Yesu, unastahili upendo wako huwapende watu hao wote. There are those people who have been despised, the drunkard, the adulterers, these people whom we call it the poor. People have despised them because they don't have money, because they don't have land. Those people who are drunkards, they have been despised because they are no longer are being seen as children of God. It is because people have lost the love of God. Watu wa Mungu wengi wamepoteza upendo wa Mungu. Ndio maana watu walevi hawaonekani kama ni watoto wa Mungu. Watu wanafanya ukahaba hawaonekani kama ni watoto wa Mungu. Watu ambao wanakosea wengine hawaonekani kama ni watoto wa Mungu. Watu wa Mungu wale ni watoto wa Mungu, isipokuwa matendo ambao wanayatenda si ya Mungu, lakini Mungu anawapenda sana. Ndio maana ukisoma Yohana 3:16 inasema, for God so loved the world that he gave his only begotten son, that whosoever believeth in him shall not perish but have everlasting life. God loved the world. The world has all kinds of people. Watu wa Mungu, ulimwengu una aina yote ya watu. Una wachawi, una wezi, una wasengenyi, una watu wa chuki, una watu wa kabila, una watu waongo. Yani kuna watu wa aina yote. But as far as God lives, he loves all people. He wants all people to believe in him by reading and obeying the word diligently. The moment you do that, then you become his or her children. Kwa hivyo Mungu wetu anatufundisha kwamba inawezekana mtu wa Mungu haujakuwa na upendo. Inawezekana kuna watu ambao umedespise, kuna watu ambao umetenga, kuna watu ambao umeweka kando. Watu wa Mungu, let us try to rethink once again. Unaonaje kama Mungu angetutenga? Unaonaje kama Mungu angeweka Wakristo kando? Haweke watu makahaba kando, aweke wezi kando. What do you think, my brothers, my sisters? If God has to separate us, to put us aside, could we have gotten salvation? Watu wa Mungu, hatukepata wokovu kama tungekuwa kama Mungu, Kama watu wangekuwa watu ndio Mungu, watu wengi hawangepata wokovu. Lakini hiyo ndiyo inaonyesha Mungu anaitwa Mungu. God is special. He does whatever he pleases. Yes, we were despised. Yes, we were wicked. But our God demonstrated love to us by sending Jesus Christ to die for us. Watu wa Mungu, huo upendo ndio unahitaji. Hakuna upendo mwingine ambayo unahitaji uwe nayo. You are required to have agape love. Agape love is an unconditional love. Is an unconditional love. You need agape love, unconditional love, a love that extended to all people despite the place they come from, they despise the tribes they come from, despite where they were born. As long as it's a human being, you need to show love to them. That is what our God is teaching us. Kwa hivyo mtu wa Mungu, wewe na mimi tunaombwa tuwe na upendo. Ukiwa na upendo, mtu ambaye anakuzunguka hawezi akawa na njaa ukiwa na chakula. Huwezi ukaona yatima anateseka ukiwa na uwezo. Huwezi ukaona mjane anapitia mateso ukiwa na uwezo. Huwezi ukaona mtu ambaye ni maskini akiwa anateseka ukiwa na pesa. If you have the agape love in your heart, then you can't be happy when you see a poor person suffering, when you see an orphan suffering, when you see a widow and a widower suffering. You will extend your love to them by providing whatever they desire to have. Since God has given those things in order to demonstrate love to other people. Kwa hivyo Mungu wetu anahitaji kwamba kupitia kusoma neno tunapata kuimarika, kupitia kusoma neno tunapata kuelewa, kupitia kusoma neno tunatenda. Maana Mungu anahitaji wale ambao wanasoma, wale ambao wamekubali neno wapate kutenda. Kitabu kinaitwa Yakobo, James chapter 1 verse number 20 and number 21. Inasema hivi. Kitabu ya Yakobo, James chapter 1 verse number 20 and 21. A person's anger does not help him live right like God wants. So put out of your life every evil things and every kind of wrong things you do. Be humble and accept God's teachings that is planted in your hearts. This teaching can save you. Watu wa Mungu, sikiliza vile Biblia inasema kwamba anger does not help a creature of God to do right. So the Bible is advising us, the Bible is instructing us that we are to leave anger aside. If you want to help your brother, if you want to forgive your sister, then anger must be dropped. And you cannot be able to drop anger if at all you have not accepted Christ. Because Jesus do say that without him you can do nothing. So you need him in order him to help you to drop anger. Watu wa Mungu, hauwezi ukatupa hasira, huwezi ukaacha kukasirika, maana kile ambacho kinatufanya tunakosana na wenzetu, tunakosana na majirani, tunachukia wenzetu ni kwa sababu ya hasira. Biblia inasema kwamba hasira isaidie mtu, iwezi kufanya mtu akatenda mapenzi ya Mungu. Hasira inakuharibu. Biblia inasema sasa tuondoe uchafu wote na tuwe wanyenyekevu. We must be humble. In order you to be humble, you need the power of the Holy Spirit. Wakati umepata the power of the Holy Spirit, ana impart the gift of the Holy Spirit in you, ambayo mojawapo ni humbleness. Kwa hivyo watu wa Mungu, you need to be humble. Verse number 21 of James chapter 1 inasema hivi: Verse number 21, it says, it gives us also a message. So put out of your life every evil things and every kind of wrong things you do. Be humble and accept God's teaching that is planted in you, in your hearts. This teaching can save you. In order to be humble, you are required to receive his teachings, to accept the teachings of Christ. Watu wa Mungu, mwanadamu hawezi akajitakasa, mwanadamu hawezi akajiumbia upendo, lakini wakati ambapo umekubali mafundisho ya Yesu, ukanyenyekea kwa Yesu, Yesu anakusaidia unakuwa mnyenyekevu. Yesu anakusaidia unaanza kutenda matendo mema. Ni nini inakusaidia hayo tendeke? Ni mafundisho ambayo unayapata kutoka kwa Biblia. Wakati umeyakubali, the moment you accept the teachings of Christ, the teachings of Christ has power to transform your heart. Sisi, our heart is the problem. The moment you put this word in your heart, then your heart becomes pure. Watu wa Mungu, sikiliza maneno haya ambayo Biblia inatufundisha. Ukisoma Psalms 119 verse 11 inasema, I've hid your word in my heart so that I don't sin against you. Watu wa Mungu, Biblia inasema nimeliweka neno lako moyoni mwangu ili nisije nikakutenda dhambi. Kumbe mtu wa Mungu, ili usije ukamtenda Mungu dhambi, lazima hatua ya kwanza uweke hili neno moyoni mwako. Weka neno moyoni mwako mpendwa. Wakati tunaweka neno la Mungu moyoni mwetu, tuko na ule uwezo wa kutofanya dhambi. Kumbe mtu anakosea mwenzake, mtu anakuwa na chuki na mwenzake, mtu anakuwa na ukabila na mwenzake, mtu anakuwa na uadui na mwenzake, kwa sababu hatujaweka neno hili moyoni mwetu. Kwa hivyo wakati tutaweka neno hili moyoni mwetu, automatically we will start showing love to other fellow human beings. Sasa Yesu akiwa duniani, wakati amekufa, amefufuka, aliwakusanya wanafunzi wake akawaambia maneno yafuatayo. Kitabu kinaitwa John chapter number 13 verse number 34 na number 35. The book of John chapter number 13 verse number 34 and verse number 35. What did Christ told his followers? Verse number 34 inasema maneno haya: I give you a new command. Love one another. Love each other. You must love each other like I have loved you. Watu wa Mungu, sikiliza maneno haya. This is the commandment that Christ gave his followers. He gave the church this commandment, that the new commandment I have given you. Love each other. Love each other as I have loved you. So it means Christ did an example to his disciples by loving him. He loved him first. And after loving him, he gave them the command to love one another. Watu wa Mungu, wewe unapenda wenzako? Do you love each other? Do you love one another? My brothers, I have been emphasizing this, that you can be going to church. You are called a church goer. You can be giving tithes and offering, but that one is not enough to demonstrate that you have known God. Knowing God is all about loving this your neighbor, this your worker, this your fellow Christian. Love them, love them, because that is the command from our God. Verse number 35, very interesting. All people will know that you are my followers if you love each Other. So it means that we can be able to say that we are followers of Christ if we love each other. Kwa hivyo watu wa Mungu, watu watajua kwamba wewe na mimi tunamjua Mungu, tunampenda Mungu wakati tunapendana. That's why these learned people came with a slogan which says horizontal relationship is equal to vertical relationship. That means that if I love my fellow human being, then I can be able to love God. Why? Because you cannot be able to love the one you have never seen and you hate those whom you are seeing day in, day out. So our God is requiring all of us. It doesn't matter where you come from. It doesn't matter who you are. It doesn't matter whether you are rich or poor. It doesn't matter whether you are married or unmarried. It doesn't matter whether you are an orphan or you have parents. What matters here is agape love. Love each other. Love each other. Because that is an indication, that is an indicator that expresses that indeed God is in you and is living in you and you have known him and you are walking with him and he is leading you. May God bless you abundantly as you purpose to demonstrate love to your fellow human being. Watu wa Mungu, ninataka kuwashukuru sana wale ambao mnanifuatilia katika harakati ya kujifundisha neno la Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akusaidie, akuondolee moyo wa chuki, apande moyo wa upendo ndani yako kwa kufata maandiko yake. Akusaidie mtu wa Mungu, ili kwamba wewe na mimi tuonyeshe katika maisha ambayo tunatembea, tuonyeshe katika mienendo yetu. Usiwe na chuki na mtu kwa sababu hamshiriki na yeye kanisa moja. Usiwe na chuki kwa sababu mtu fulani ana biashara kukuliko. Usiwe na chuki eti kwa sababu fulani ameolewa hujaolewa. Usiwe na chuki eti kwa sababu fulani ako na kazi hauna kazi. Usiwe na chuki kwa sababu uko na nguo fulani mwingine hana. That one is devilish. Mtu wa Mungu, ukiwa na upendo, you don't consider petty things. You consider something that is tangible, and that tangible thing is loving each other. May God bless you, and life and peace be upon you as you purpose to love each other. May God bless you abundantly. Mtu wa Mungu, ukitaka kunipata kwenye mafundisho mengine, ukienda kwenye YouTube andika Gospel Beyond Borders, let the Bible speak. Subscribe, share and like. May God bless you.